Kwa hiyo shetani ana mishale ambaye anaweza kukulaani maneno makali, ambaye anakuja kuwasha, anakuja kuua, anakuja kuchoma chochote kile au kuunguza. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni nguvu za giza. Na ili ujue kama mmiliki wa nyumba au mwangalizi wa nyumba ya kwamba ni shetani, moto umeshawakawaka mara kadhaa, si ndio? Mara kadhaa sasa, siku mbili tatu, moto umeshawaka. Leo mimi nazima kwa maombi na itawaka moto tena, ili ujue kabisa kwamba ilikuwa haihitajiki, sio moto tu wa kawaida, umeme au moto ule wa kawaida, ni wa kishetani, ni majini, na kazi yao ni kuharibu hii future ya hii nyumba. Watu wakatae hii nyumba, watu waogope, hata wapangaji kama ni wapangaji au mwenye amenunua auze, asema niondokane na hii balaa. Kwa hiyo ni roho tu akuja kukatisha tamaa, ni mishale yenye moto ya adui, mishale yenye moto. Kwa hiyo tutaizima kwa maombi ili siwake tena. Kwa hiyo nitapita kwenye room zote ambazo ni mnahusika nayo, haitawaka tena. Yaani itakuwa ndio mwisho kwa mara zote ambazo moto umeshawaka. Bwana Yesu asifiwe. Si mnamwamini Mungu?
Amen.
Watu wote si mnamwamini Mungu?
Amen.
Sogea, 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 sogea tuzime moto. Sogea tuzime moto chap.
Ambia so moto.
Kimbieni tuzime huu moto ili muamini ya kwamba sio labda mtu labda amekuja akawasha tu au akasababisha shoti. Hapana, sio shoti. Mnaweza hata zima moto akaja hapo wakazima wakaondoka na kitu ikawaka, lakini ikawaka tena kwa sababu ni mishale yenye moto ya adui, mishale yenye moto ya adui ambayo Biblia inatupa hapa katika Waefeso 6:16. Kwa hiyo nataka tuwe na imani sasa hivi ya kwamba moto hautawaka Moto hautawaka Moto hautawaka Moto hautawaka Moto hautawaka Moto hautawaka Yaani tunazima yale maneno tu.
Tena. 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 tena.
Ndio maana mtu akija kulaani hapa akarusharusha pumba ambaye yamefanyiwa uchawi, inawasha moto. Akaja akaleta kitambaa chochote akafunga vitu fulani, inawasha moto. Kwa sababu ni imani, wanawasha kiimani. Na sisi nataka tuzime kwa imani. Tunazima moto Tunazima moto Tunazima moto Tunazima moto Tunazima moto
kwa imani. kwa imani. kwa imani. kwa imani. kwa imani.
Haitawaka tena.
Amen.
Yaani leo tukimaliza hapa, hata ukirudisha vitu vyako ndani, naona godoro zimechakaa kule, vitu vimeungua, havitaungua tena. Kwa hiyo kwa sababu Mungu anakuja kuleta amani mahali na neno lake ndio hili ambalo tunasimamia. Nataka sasa hivi niachilie maombi hapa, ukinisikiliza wote ambao mko hapa, ili nizime huu moto kwa dakika hizi, ili kila mmoja aendelee na shughuli zake. Shetani asije akawavuruga mkashindwa. Kwa hiyo mnakaa na wasiwasi kwamba utawaka tena baadaye. Nasema kama nabii haitawaka tena.
Amen.
Nisikilizeni vizuri, haitawaka Nasema kama nabii haitawaka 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 Nimeuzima kwa jina la Yesu.
tena. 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 Amen.
Nimeuzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu ana nguvu kubwa kuliko hata moto. Moto ni matokeo ya Mungu kuwepo. Moto ni matokeo ya Yesu kuwepo. Yaani yeye ndio muumba wa vyote. Kwa hiyo anaweza huo moto ukatii. Kuanzia leo haitawaka tena. Na huo uchawi tunarudisha. Na nisikilizeni, mtu aliyewasha moto huu, nataka niwaambie, aliyewasha kichawi, namjua kwa jina lakini simsemi sasa hivi. Ila acha nimseme kwa kumuumbua. Naamuru moto huu ambao unawaka hapa, moto huu ambao unawaka hapa utaenda kuwaka kwake pia.
Amen.
Kwa hiyo itawaka, itatokea taharuki, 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 ili mjue kwamba aha, kumbe jamani aliwasha moto sasa yamemrudi.
Amen.
Nani anakubali hiyo? Sema moto uwake kwake pia.
Moto uwake kwake.
Uwake kwake pia.
Uwake kwake.
Uwake kwake pia.
Uwake kwake pia.
Baba, katika jina la Yesu nasimama kama mtumishi wako, nazima moto huu. Naondoa hii taharuki ya hawa watumishi wako ambao wanakimbia kimbia usiku na mchana kwa sababu ya shetani kuachilia mishale zenye moto. Nimeleta moto wako ili kuyeyusha moto wa adui. Nimeleta moto wako ili kunyamazisha kila hila na wivu na maneno ya asili katika eneo hili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ninazima huo moto katika eneo hili lote, nazima huu moto kabisa kabisa. Leo nimekuja kuzima moto na hautawaka tena kabisa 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 kabisa, kama ulivyonituma kama nabii, moto hautawaka tena.
Moto hautawaka tena. Moto hautawaka tena. Moto hautawaka tena. Moto hautawaka tena. Moto hautawaka tena. Moto hautawaka tena. Moto hautawaka tena. Moto hautawaka tena. Hautawaka tena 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 tena. Nimeuzima, nimeuzima kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimeuzima kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa sababu wewe ni Mungu na nimeuzima moto huu, haupo tena. Watoto wako watabaki salama salama salama. Amen. Nani ana mashaka moto utawaka tena? Moto nimeuzima kwa jina, hautawaka tena. Mungu awabariki sana. Kama una vitu vyako wewe rudisha ndani. Haitawaka tena. Haitawaka tena. Haitawaka tena. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Kila mmoja arudishe vitu vyake ndani. Haitawaka tena. Mwisho. Mbarikiwe sana. Amen.
Sawa, tuko na mtumishi wa Mungu ambaye yeye amekuja kwenye hii nyumba ambayo inakadhia kuwaka kwa moto. Tutueleza alipata wapi hizi taarifa na hapa alichokifanya ni nini?
Mimi nabii namba 7, na taarifa hizi za moto huu kwanza mimi nilipata kwenye mtandao tu nikaona, lakini nikawa nasema mbona niko hapa Ngaramtoni lakini sijapata taarifa ya kwamba kuna taharuki labda. Lakini baadaye tena nikaendelea tena kuona kwa siku ya pili, nikashangaa taarifa ile ile inarudia kwamba bado inaendelea. Kwa hiyo nikasema hebu acha na mimi nifike kwa sababu ni jirani, ili niweze kuona kinachoendelea. Lakini pia nifanye maombi kwa sababu tetezi ilikuwa napata ya kwamba moto hauzimiki. Zima moto anazima hauzimiki. Si watu wanajitahidi kuzima hauzimiki. Sasa hapo ndio nikasema acha, maana inawezekana ni tukio la kiroho. Mambo ya uchawi, uchawi upo na unaweza kusababisha moto kuwaka, unaweza kusababisha mafuriko uchawi, unaweza kusababisha vimpunga, yani vitu vya ajabu ajabu uchawi. Kwa hiyo nikasema ngoja nifike pale, maana mimi ni mtu wa kiroho naye muamini Mungu, ili niweze kufanya chochote kwa jina la Yesu Kristo kunyamazisha moto huo ili watu waendelee na maisha. Ndio ilikuwa hivyo.
Tumeona unakuwa unamwaga mwaga vitu pale kama unanyunyizia nyunyizia. Vile ni nini?
Hii hapa ni maji ambayo na ya baraka, wengine wanasema ni maji ya baraka, ambayo pia huwa natumia kuwaombea watu. Mtu labda ana ugonjwa fulani, nikispray ule yale mashetani anaondoka saa hiyo hiyo. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba Yesu ni maji ya uzima. Kwa haya maji nayaombea pale kwenye kanisa langu.
Hayo maji yanatengenezwaje haya? Yako.
Kuna kanisa langu karibia eka. Sasa madhabahu yenyewe tu ni kubwa, ni kama robo eka madhabahu, sehemu ya kuhubiria. Sasa ndani ya ile madhabahu chini ni kisima. Kwa hiyo mimi kwenye kisima ile ya Mungu aliniambia nitengeneze ile kisima ya Siloam au Bethsaida ile ambao wagonjwa. Kwa hiyo pale kuna kuaga na maji naombea siku 7, siku ya 7 ambayo Jumapili watu wanachukua. Imeshawahi kupelekwa mpaka mochwari, mtu ambaye wanasema mochwari nini ile ICU. Kuna mtoto ambaye alikuwa ameshaweka kabisa, yuko hoi, na hata shuhuda hizo ziko YouTube kwenye akaunti yangu ya Nabii namba 7. Kwa hiyo akapelekewa, yule mama akasema naomba nimuone mtoto kwa mara ya mwisho. Kwa hiyo alipoenda kutaka kumuona mtoto kwa mara ya mwisho, kumbe alikuwa na haya maji ambayo nimeyaombea, akaenda akamwagia mtoto. Alipomwagia mtoto, mtoto akainuka saa hiyo hiyo.
Kwa haya maji yana kazi gani hapa?
Kwa hiyo maji hiyo ni kwa ajili ya kuondoa, kwa sababu huyu ni shetani ndiye anawatishia watu wa Mungu. Kwa hiyo huo moto nimekuja kuuzima. Kwa hiyo na mimi nimekuja kama zima moto wa kiroho. Si mnajua kuna ile nyingine walikuja wakazima. Okay. Kwa hiyo na mimi nimekuja kuuzima kwa sababu kuna moto umewaka wa kichawi, wa kiroho. Na moto wa kiroho inatakiwa uzimwe na mtu mwenye zima moto ya kiroho.
Kwa hiyo ikitokea imejirudia labda
Haitajirudia, haitokei, haitokei. Leo ndio mwisho wa huo moto, hautawaka tena kabisa. Kwanza labda uwake kwa huyo ambaye amewasha. Na mimi ni nabii naujua, lakini sitaki niseme jina la mtu kwa sababu mimi nimeshajua hapa. Yeah, mimi ni nabii maarufu kwa kuona.
Kwa hiyo nikisema maana yake tafurani inazidi, badala ni taharuki inazidi. Kwa hiyo nachofanya mimi na uzima ya nakuja kuzima watu wakae salama.
Okay.